Akaingia tena kwenye sinagogi, na palikuwako huko mtu mwenye mkono uliopooza. Wakamvizia ili kumwona kama atamponya siku ya Sabato, wapate la kumshtaki. Akamwambia yule mtu mwenye mkono uliopooza, "Simama katikati." Akawauliza, "Ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya, kuponya roho au kuiua?" Wakanyamaza. Akawakazia macho pande zote kwa hasira, akiona huzuni kwa ajili ya ugumu wa mioyo yao. Akawaambia yule mtu, "Nyoosha mkono wako." Naye akaunyoosha, mkono wake ukawa mzima tena. Mara wakatoka wale Mafarisayo, wakawa wakifanya shauri juu yake pamoja na Maherodi, jinsi ya kumwangamiza. Naye Yesu akajitenga, yeye na wanafunzi wake, akaenda baharini. Makutano mkuu ukamfuata kutoka Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu na Idumaya na ng'ambo ya Yordani na pande za Tiro na Sidoni. Mkutano mkuu waliposikia habari za mambo yote aliyokuwa akiyatenda, wakamwendea. Akawaambia wanafunzi wake ya kwamba chambo kidogo kikae karibu naye kwa sababu ya mkutano, wasije wakamsonga. Maana aliponya wengi, hata wote waliokuwa na msiba wakamrukia, wapate kumgusa. Na pepo wachafu kila walipomwona walianguka mbele yake, wakalia wakisema, "Wewe ndiwe Mwana wa Mungu." Akawakataza sana wasimdhihirishe. Akapanda milimani, akawaita aliowataka wenyewe, wakamwendea. Akaweka watu 12 wapate kuwa pamoja naye, na kwamba awatume kuhubiri, tena wawe na amri ya kutoa pepo. Akawaweka wale thenashara, na Simoni akampa jina la Petro, na Yakobo mwana wa Zebedayo, na Yohana nduguye Yakobo akawapa jina la Boanerge, maana yake wana wa ngurumo, na Andrea na Filipo na Bartholomayo, Mathayo, Tomaso, Yakobo wa Alfayo, Thadayo, Simoni Mkananayo na Yuda Iskariote ndiye aliyemsaliti. Kisha akaingia nyumbani, mkutano wakakusanyika tena, hata wao wenyewe wasiweze hata kula mkate. Jamaa wake walipopata habari, wakatoka kwenda kumkamata, maana walisema, "Amerukwa na akili." Nao waandishi walioshuka kutoka Yerusalemu wakasema, "Ana Beelzebuli, na kwa mkuu wa pepo hutoa pepo." Akawaita, akawaambia kwa mifano, "Awezaje Shetani kumtoa Shetani? Na ufalme utafitinika juu ya nafsi yake, ufalme huo hauwezi ukasimama. Na nyumba ikifitinika juu ya nafsi yake, nyumba hiyo haiwezi kusimama. Na kama Shetani ameondoka juu ya nafsi yake akafitinika, hawezi kusimama, bali huwa na kikomo. Hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vitu vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake. Amini nawaambia, dhambi zote watasamehewa wanadamu na kufuru zao watakazozikufuru zote, bali mtu atakayemkufuru Roho Mtakatifu hana msamaha hata milele, ila atakuwa ana dhambi za milele. Kwa hivyo walivyosema, ana pepo chafu. Wakaja mamaye na nduguze wakasimama nje, wakatuma mtu kumwita. Na mkutano ulikuwa umeketi wakimzunguka, wakamwambia, "Tazama, mama yako na ndugu zako wako nje wanakutafuta." Akajibu akisema, "Mama yangu na ndugu zangu ni kina nani?" Akawatazama wale walioketi wakimzunguka pande zote, akasema, "Tazama, mama yangu na ndugu zangu. Kwa maana mtu yeyote atakayefanya mapenzi ya Mungu, huyo ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu."